Basi yule mchezaji wenu
Maswali timu yenu. Haina maswali. Haina maswali.
Basi yule mchezaji wenu yule jezi namba 21 yule aliyotoka dakika 60 sijui yule tabu alizopata, waambie hata kidogo.
Timu yako haina maswali. Ah, huyu mlituma kuja kumvunja?
Yule mwenye 21, acha mwenye 26.
Yupi?
Mwenye 26 kaumia mwenyewe, match fitness 0.
Maana kumbe unawakumbuka uliokuja kuwavunja.
21, 21 yule naye ameweka nywele sijui ana mguu ana mguu hivi kama banio.
Nani?
Yao yao.
Tabu alizopata waelezee Tanzania kidogo.
Hajapata kabisa.
Hawezi kuelezea, hawezi kuelezea.
Mmepata pointi 3, tumewapongeza.
Ndio. Ndio.
Kimsingi huu ndio ubingwa wenu ambao mlikuwa mnawania msimu huu.
Inshallah.
Mmeupata. Nimeona mmekuja na matarumbeta hapa, mmekuja na kila kitu. Endelee na sherehe ndugu zanguni.
Basi inshallah aende kijana wetu, na mimi nimwache na ujumbe kwamba Chamazi Sundown tumemaliza kazi yetu leo, wenyewe wanakuja kesho kutwa.
Inshallah. Aha. Sawa sawa. Sawa sawa, basi inshallah.
Asante sana.
Inshallah.
Safari njema kaka, taratibu magari, usiwe na hasira, nenda tu taratibu utafika kaka.
Asante. Sawa kaka.
Asante sana.
Tuambie Hashim, kwa upande wenu mmepata alama tatu leo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Hana maswali.
Well, kwanza ilikuwa mechi nzuri.
Una sasa maswali hamna. Ndio shida ndio hiyo.
Ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi nzuri sana kwa timu zote mbili.
Aelezee. Aha.
Yeah, na always tumekuwa tukideliver mechi ambayo ni nzuri kwa watu wote kuona kwenye mechi ambazo ziko kwenye mzunguko.
Mnakamia, sio kudeliver mechi kubwa.
Na kukamia dhidi ya Yanga sisi ndio mchezo wetu.
Kila niingie.
Tunazungumza leo na kesho kwamba hatutaacha hiyo tabia. Kama kukamia kunatupa ushindi, sisi tutaendelea kukamia mbele yao. Lakini kwetu ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa mchezaji mmoja mmoja kuanzia kwenye timu yetu mpaka wao, na collectively as a team kwa timu zote mbili it was a fantastic match.
Inaashiria nini katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Kwanza inakamilisha maneno yangu kwamba kwenye title contenders tupo. Margin ni kubwa. Kama walivyoangusha point kwetu leo, wanaweza kuangusha kwenye timu zingine, na inawezekana kwa sababu tumeretain nafasi yetu, tumerudi nafasi ya pili, na wanaofuata sijui mechi yao nyingine ya ligi watacheza lini, lakini we are very happy na nafasi yetu ambayo tupo na performance ambayo imeonyeshwa na vijana wetu. Kudos kwa kocha, kudos kwa wachezaji, lakini kudos kwa wapinzani wetu kwa mchezo waliotuonyesha, tukajua kwamba tutumie bunduki ya aina gani. Yaani tulichagua nzi tuue na manati, nyundo au gobole. Tukaona huyu msumbufu yule wa kijani, tukapiga gobole.
Na walikuwa kama hawaamini hivi mashabiki kama mtapata pointi tatu leo mbele ya Young Africans.
Labda mashabiki wao ndio walikuwa waamini kama wanaweza wakaondoka kwenye hii mechi bila kufungwa leo, lakini kufungwa lilikuwa ni swala la muda. Na wakati nakuja uwanjani nilikutana na Priva. Kanipokea kwa shangwe sana, nikamwambia Priva, ukimya tuliokuwa nao huogopi? Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kukaa kimya. Hii mechi ilikuwa ni ya kwetu, hatujafanya press yoyote, hatujazungumza na wanahabari, hatujafanya vurugu yoyote. And still tumekuja uwanjani, tumedeliver ambacho tulikuwa tunataka kukifanya. Trick ni moja tu ya kuachia picha ambazo tulikuwa kwenye kikao na wachezaji ambao ni utaratibu wetu wa kawaida, na ndicho ambacho kime boost pengine possibly hata hamasa baada ya mjadala kuwa mkubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wangeonekana wajinga kuzungumza na wachezaji, alafu wachezaji wangeonekana wajinga kulinganiwa na viongozi bila kudeliver kile ambacho wamekubaliana. So kwa sisi viongozi we are very happy, kwa wachezaji they are very happy, mashabiki wetu wamefurahi zaidi. Uongo?
Kweli. Faisal anazidi kufunga sasa hivi, ana kwenye wale wafungaji bora naye yumo sasa hivi akifungana na Azizki, pengine kiatu cha mfungaji bora bado mnamtazama au bado mjaweza kuangalia mambo hayo?
Faisal sio mfungaji kwanza. Faisal ni kiungo mshambuliaji. Mwalimu anachagua mchezeshi namba 6, namba 8 au namba 10. Sio mfungaji primary, kufunga sio kazi yake. Na ndio maana ilivyokuja mijadala hii ya kumlinganisha sijui na mchezaji gani na mchezaji gani, mimi ni wa kwanza kuipinga na yeye haitaki. Viongozi wa timu yetu wote hawaitaki, wanachotamani ni kumuona mchezaji wao na concentrate yeye mwenyewe. Maswala ya kiatu watajua washambuliaji. Tunachojua ni kwamba Faisal anatakiwa afunge, anatakiwa acheze, anatakiwa assist, anatakiwa aishi vizuri Chamazi, anatakiwa atubebee bendera yetu vizuri kwenye mechi zinazokuja. Leo anasafiri usiku na timu ya taifa, namtakia kila laheri. Atapumzika kwenye ndege. Kazi amefanya kubwa.
Kuna lamba lamba wanasema no Dube no problem. Semaji kwa upande wako ni kweli?
Na mimi nasema no Dube no problem. Tunauza Dube.
Semaji, ulitoa taarifa kwamba timu mbili zimeleta ofa kwa mshambuliaji wenu Prince Dube ambaye ameomba kuondoka. Mpaka sasa hivi kuna timu yoyote ambayo imeongeza au imejitokeza kuleta dau tena katika maeneo ya viunga vya Chamazi?
Hakuna timu yoyote ambayo imekuja kuongeza idadi, lakini tunauza Dube.
Ni wale wale.
Wale wale.
Tumemshuhudia Dube amefika hapa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Alikuja?
Alikuja
Na ameshuhudia mkishinda.
Okay.
na ameshuhudia pia mkichukua alama tatu.
Atakuwa akajisikia vibaya. Unajua sisi ambao tumezaliwa pengine wa kiume watupu, kuna familia ambazo zina watoto wa kike wanahisi tunateseka, lakini sisi tunafundishwa kufua, kufanya usafi na kuangalia nyumba inavyokuwa. Akiondoka mdada akaona ametukomoa sisi wakaka, kwa mfano kwenye nyumba, Ataona kwamba wadada wakaka watateseka kwenye ile nyumba. Lakini unaonaje nyumba ina wakaka watupu, pamepikwa, pamesafishwa, kila kitu kiko vizuri na maisha yanaendelea na chakula kinanukia kweli, possibly kizuri kuliko ambacho angekipika dada wa kazi kama angekuwepo nyumbani. Kwa hiyo no Dube, no problem, tunauza Dube.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea baina ya timu zile mbili na nyie.
Yes, tunasubiri kuona mazungumzo yanafikia wapi. Bado yanaendelea, tuko pazuri, lakini bado pia tunasubiri kuona kama kuna ofa nyingine itaingia ikawa ni nzuri zaidi. Unajua unaweza ukawa unamuuza mchezaji dola 300,000 kwa mfano, alafu ikaja timu ikawa ina umuhimu naye sana yule mchezaji, ikaweka dola 305,000. Utachukua dola 300,000 au dola 305,000? Kwa tunasubiria, kuna mtu labda pengine anapandisha mzigo kidogo, mambo yanakuwa mazuri, tunaenda naye.
Shukrani sana.
Semaji, za ndani kabisa inasemekana kwa wale walioleta ofa kuna mmoja anamuomba Dube kwa mkopo.
Yeah. Sijui, lakini sisi tunamuuza Dube. Sisi tunauza Dube muda wote.
Hamna cha tofauti. Hamna cha tofauti.
Mara ya mwisho tulizungumza ukasema wakiingia kwenye mfumo saba zitawahusu. Wamezikwepa kwepa lao ukiona mpira ulipopigwa.
Wamejitahidi, wamerukaruka, wamejitahidi kuzuia zuia magoli. Wakati mwingine na walikuwa na siku njema pia kwa sababu tumekosa magoli mengi ya wazi, tungeweza kuimaliza mechi kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo tena, bahati mbaya. Cha msingi point 3 na inatosha.
Mchezo mzuri zaidi kwa kiungo wenu Feisal Salum Abdallah, maana ameongeza idadi yake ya magoli, ana idadi ya magoli 13 zaidi akiwa sawa na Stephane Aziz Ki. Hii inaenda kuleta tafsiri gani kwa wapinzani hawa wawili?
Sasa sijui kama kuna wengine, unajua nyinyi mnahesabu waandishi. Yaani hata ukienda kumwambia Fei yuko anashtuka, 13 anashtuka, yeye wala hana kazi ya kuhesabu.
Hajui.
Hajui, yeye kazi yake ni kuweka na basi kutulia.
We.
Anapiga tobo anatulia basi. Hayo mambo mengine wala sio kazi yake.
Hii kasi yake unaionaje katika kuamua kiatu cha mfungaji bora wa msimu?
Kama sisi kwetu ni furaha kwamba sio tu kiatu, kwa sababu anacheza kwa ajili ya timu, sio kwa ajili yake. Kwa hiyo hicho kiatu sio cha muhimu sana. Cha muhimu ni timu ishinde. Timu imeshinda, hilo jambo la maana.
Sasa mbali na yote, Fei baada ya kufunga goli alishangilia, lakini akakumbuka alipotoka, akaomba radhi Young Africans. Kitendo hiki kama vile cha kiungwana kwenye football na kizungumziaje?
Ya ndio uungwana wa mpira. Uungwana wa mpira uko hivyo. Kama timu ulikuwa nayo na uliishi nao vizuri, ukiwafunga unawaambia mashabiki kwamba mimi niko kazini nawafunga kwa sababu ni kazini, lakini sina ugomvi na nyinyi kwa sababu niishi nao vizuri, na ndio uungwana. Fei ni kijana mmoja muungwana sana, cheza mpira kiungwana, maisha mazuri.
Babu Zaka, leo tumemwona Prince Dube alikuja uwanjani akiangalia boli hapa jinsi gani mnatafuta alama tatu.
Oh, okay.
Alikuwepo leo.
Mliongea naye labda anasemaje?
Hajaongea chochote.
Sasa mimi nitasema nini? Mimi sina cha kusema.
Na sasa atakuja kuitazama timu yake ya Yanga.
Yes. Bado pengine kuna nafasi yoyote kama mchezaji akiangalia nafasi ya pengo lake katika timu ya Azamfc, unamwambiaje?
Sisi Azamfc, Dube ni kijana wetu, tunampenda sana. Hatuna ugomvi naye. Hajawahi kukosa nidhamu ukiwa ndani ya Azamfc. Kwa hiyo ni kijana wetu, wala hatuna ugomvi naye, roho safi kabisa. Amekuja kutuomba, anataka kuondoka, tumemkubalia aondoke, wala hatuna ugomvi. Yaani hatuna tatizo naye hata dogo.
Kuna simu iliambiwa itaita leo hapa. Unaijibuje?
Kuna swali lingine?